Hello na karibu katika Day 25 ya 30 Days Challenge. Mimi ni Dr. Said Said. Kama wewe ni mgeni, nilianzisha mchezo wa kucheza mimi na wewe. Kazi yangu kurekodi video moja moja kila siku kwa siku 30, na kazi yako wewe ni kucomment chini nizungumzie topic gani siku inayofuata. Kama comment yako itapata likes nyingi, basi nitazungumzia hiyo topic. Kwa hivyo kama hujashiriki mpaka sasa hivi, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya kitufe cha subscribe pamoja na kengele ili nikirusha video usipitwe na video zangu. Ikisha baada ya hapo comment chini kesho utapendelea nizungumzie topic gani. Kwa hivyo comment iliyopata likes nyingi ya jana ni kutoka kwa Dickson Ponda, naye amesema, "Doctor, naomba kesho uzungumze why saving of money is difficult to most people and how to manage it." Kwa nini kusave pesa ni changamoto kwa watu wengi na namna ya kumanage hilo tatizo. Na amini usiamini, watu wengi wanafikiria wanashindwa kusave pesa kwa sababu kipato chao kidogo, na wanaamini kuwa kipato kikiongezeka wataweza kusave pesa. And this is farther from the truth. Huu ni uongo mkubwa ambao unajidanganya. Kila kipato kikiongezeka na matumizi yanaongezeka, na kwa vile matumizi yanaongezeka utashindwa kusave. Na wanafunzi mimi sasa hivi wanaingiza milioni 10, 20, 30 kwa mwezi, lakini hawana hata shilingi mwisho wa mwezi kwa sababu wameshindwa kujenga discipline ya kusave pesa. Sasa how do you solve this problem? Nitaizungumzia hii kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kwa biashara yako, sehemu ya pili kwa wewe binafsi. Na unaweza ukashangaa mbona na separate wewe na biashara yako. Utaelewa hivi punde. So jambo la kwanza ambalo nataka ufanye ni kujiwekea sheria. Ujiwekee sheria. So sheria ya kwanza ambayo nataka uweke ni kuwa pesa unazoingiza sio pesa zako. This is rule number 1. The money that you make is not yours. Pesa unazoingiza ni pesa za biashara yako. Pesa unazoingiza ni pesa ya biashara yako na sio pesa zako. Rule number 2, wewe ni mfanyakazi wa biashara yako. Hata kama biashara unaiendesha peke yako, wewe ni mfanyakazi wa biashara yako. Na kwa vile wewe ni mfanyakazi wa biashara yako, biashara yako inatakiwa kukulipa mshahara. Kwa hivyo kuna pesa unatakiwa kuwa nayo kila mwezi. Sasa kama biashara yako ni changa na unaifanya biashara part time na una ajira, kama zile pesa za ajira zinakutosheleza kujikimu kimaisha, unapata chakula, unapata malazi, zile pesa za biashara usiziguse, sio pesa zako, ni pesa za biashara. Kama huna ajira na pesa zote unazozitegemea ni katika biashara yako, chukua hela ndogo kabisa unayoweza kuchukua. Kama hela ndogo kabisa ni shilingi 5,000 kwa siku, manake hutakiwi kuchukua zaidi ya 150,000 kwa mwezi. So huo ndio utakuwa mshahara wako. Mshahara wako ni 150,000 kwa mwezi, na pengine biashara ni changa, haiingizi zaidi ya milioni kwa mwezi. So utatenga kila mwezi mshahara wako ni 150,000. Okay? So that is rule number 2. Rule number 3, biashara inakula mwanzo kabla ya wewe. Na kosa kubwa watu wengine wanavyofanya, wanaanza kula wao kabla kuilisha biashara. Pesa zikiingia, mtu anakumbuka, nilitaka kununua pikipiki kwanza. Sasa hapo biashara hujaisimamisha vizuri, unaanza kuspend pesa. So pesa zinatakiwa kuenda katika biashara yako kwanza kabla hazijaja kwako. Ukishaelewa hivi, then biashara yako ita grow faster, kipato kitaongezeka na siku zote utakuwa unaweza kumanage pesa zako vizuri. Okay? So kuna matumizi ya msingi katika biashara. Gharama za matangazo. Nakupa mfano, sisi kuna wanafunzi wengi ambao tunao wanaanza kurun matangazo, wanaanza kupata wateja katika biashara yao. Baada ya kupata wateja, kipato kinaingia, anaanza kupata mhemuko, zile pesa anazitumia kwa mambo binafsi. Ikisha baadaye tunakuta hajawekeza pesa kwenye matangazo. Mbona umestop kurun matangazo? Pesa nimezitumia. Why umezitumia pesa hujarudisha pesa kwenye matangazo? Nilikuwa na matumizi muhimu, sijui paka wangu alikuwa anaumwa, sijui kuna harusi ya mbwa wetu, sijui nini. Excuses zinakuwa nyingi. So rule number 3, pesa, hata mtu gani akuombe pesa, pesa za biashara sio pesa zako.
Huwezi ukatoa pesa kwenye biashara ukampa mtu, zile pesa za biashara. Na pesa za biashara lazima iendeshe biashara kwanza. So zile pesa zinatumika. Kwa hivyo gharama za matangazo, gharama za kuboresha biashara yako, kama unahitaji kumwajiri mtu na kumlipa mshahara, hizo zote zinakuja mwanzo kabla ya wewe kutumia zile pesa. Sijui tunaelewana? Okay? Na wewe utakuwa na mshahara wako. Okay? So ukishaelewa hizo rule namba 3, then maisha yanakuwa rahisi. Lakini Dr. Said, sasa kama mimi napokea mshahara wa 150,000, kweli nitaishi vipi? Na mimi naona biashara yangu inaingiza pesa nzuri. So kitu unachoweza kufanya, unaweza kufanya evaluation ya biashara yako kila quarter, kila baada ya miezi mitatu unaangalia. So mshahara hujiongezei kila baada ya miezi mitatu. Kila baada ya miezi mitatu unafanya evaluation. Je, biashara yetu inaingiza profit margin ya kutosha ya mimi kuweza kuchukua mshahara wa ziada bila biashara kuyumba? Kwa hivyo kama biashara yako mwanzoni ulivyoanza ilikuwa inaingiza 500,000 kwa mwezi. Of course 500,000 kwa mwezi huwezi ukachukua zaidi ya 150,000 kama mshahara. Pesa nyingine inabidi irudi katika biashara kuweza kuscale biashara yako. Lakini sasa hivi miezi mitatu imepita, biashara inaingiza tuseme milioni 2 kwa mwezi. Okay. So then unaweza ukajiuliza, okay, kuna mahitaji gani ya msingi nahitaji ambayo nilikuwa nashindwa kupata mwanzoni ambayo sasa hivi nahitaji? Okay, kwa hivyo unaweza ukapandisha kutoka 150,000 mpaka 500,000, ukawa unachukua mshahara wa 500,000, ikisha 250,000 ndo zikawa zinatumika kuendesha biashara, which is reasonable. Okay? Kwa hivyo baadaye kama unataka mshahara wako ongezeke, ongeza kipato cha business yako. Sijui tunaelewana? So I think that is clear. Kwa hivyo inafika time unaingiza milioni 10 kwa mwezi, mshahara wako hautakiwi kuzidi milioni 2. Mimi mpaka leo mshahara wangu ukikompea mshahara wangu na kipato cha biashara ni difference kubwa sana. Kwa hivyo ndani ya akaunti ya biashara kuna savings za kutosha. Hata ikifika point miezi miwili imepita, income ni ndogo sana katika business, hata nikiendelea kuchukua mshahara ule ule, biashara inakuwa haiyumbi kwa sababu kuna pesa katika account ambayo imebaki. Sijui tunaelewana? Okay? So huo ndio upande wa biashara na kumanage biashara. Sasa tunakuja katika upande wako wewe binafsi. So primary focus ya kwanza ni kuongeza income ya biashara ili income yako binafsi iongezeke. So income yako binafsi ikishaongezeka, sasa kila mmoja yupo katika situation yake. Inawezekana kama wewe ni bachelor, it is easy. Kama umeoa, obviously matumizi ni makubwa zaidi. Kama una watoto ndo kabisa. Okay? So I'll share with you formula ambayo mimi natumia. Mimi nimeoa na nina watoto 4. Okay? Kwa hivyo kuna gharama zangu, kuna gharama za mke wangu, kuna gharama za watoto wangu, na kuna gharama nyingine ambazo zinahitajika ili sisi kama familia tuweze kuishi vizuri. Okay? So kitu ambacho nimefanya, nimetengeneza account ya vitu tofauti. Na account yangu binafsi, na account ya watoto wangu, nina account ya matumizi ya nyumbani, na account mpaka ya gharama za mafuta ya gari. So matumizi makubwa yote natengenezea account. Kwa hivyo income yangu ikiingia, okay, najua fungu hili linaenda kwa watoto, fungu hili linaenda kwa matumizi ya nyumbani, fungu hili linaenda katika mafuta ya gari, fungu hili labda naenda kwenye savings na account ya savings vile vile. In fact na account ya benki ya savings. Pesa zikija zote nazisambaza, na fungu la wazee wangu. Pesa zikija kuna fungu linaenda kwa wazee. Okay? This is what I do every month. Lazima nifanye hivyo, then pesa zinazobaki sasa hizo nazifiarasa ninavyotaka. Nikitaka kununua sijui saa ya nikitaka sijui kununua nguo, nikitaka kununua mambo yangu mwenyewe ya anasa yangu mwenyewe, natumia hizo pesa zinazobaki. Lakini kwanza hizo pesa zinaenda katika account zote hizo kabla mimi sijagusa chochote. Kwa sababu nikianza kugusa najua nitazimaliza zote, because I cannot control myself, najifahamu. Lakini kwa vile nimeweka huo mfumo, maisha yanakuwa rahisi. Ikitokezea opportunity ya kuwekeza pesa, okay, na account ambazo na save pesa. If you're getting my point. Kwa ajili ya investment ya baadaye. Je, pesa zimo za kutosha za kuwekeza katika hicho kitu? Then kama pesa zimo ninawekeza. You're getting my point? So ukianza kufanya hivi na hela ndogo uliokuwa nayo sasa hivi, I am telling you, huwezi ukaishi maisha ya maskini na huwezi ukaishi maisha ya wasiwasi kila siku. Mwisho wa mwezi huna pesa, unaanza kukopa, yani inakuwa stress juu ya stress juu ya stress. Okay? So I hope umefaidika na hii video na I hope utabadilika na kuweka mfumo huo katika maisha yako. Kama utapenda kujifunza hili in details, na kushauri ingia katika programu yetu ya coaching. Unaweza ukawasiliana na sisi katika namba ambayo nimeweka hapa chini. Take care and have a good day. Comment chini kesho utapenda nizungumzia video gani, na kama umependa video hii basi na video hii utapenda. Take care and have a good day. Peace.